Ndani ya Yesu. Yesu anasema atatuburudisha kwa mateso ambayo tunayapitia katika dunia hii. Sasa unapitia na magonjwa mabaya, unapitia na mateso mabaya, unapitia na dhiki mbalimbali zinakuonea, zinakutesa, alafu unaingia tena kwenye mateso mengine. Hayo tena ni mateso ya milele, sio ya siku moja. Mtu yoyote anapokufa hajaokoka, hajampokea Yesu, unaingia kwenye chumba cha mangojeo. Ni chumba chenye mateso, sio ya hapa, ni mateso kwelikweli. Mateso ambayo unayaona duniani ni ya kawaida. Mtu mmoja anasema hivi, ziko ajali nyingi, lakini hakuna ajali mbaya ya kuangukia jehanamu. Bora upate ajali za hapa duniani zote, ila uwe umempokea Yesu. Ukipata ajali ya kuangukia jehanamu, ndugu yangu, utajuta. Ni kilio kikuu, alafu hicho kilio hakina kupumzika, ni milele. Okoka leo, mpokee Yesu. Acha mambo mabaya, acha uovu. Najua unahubiriwa, unasikia habari za Mungu sehemu nyingi, kwenye TV, kwenye redio. Saizi habari za Mungu zimesambaa kila mahali, lakini wewe bado umeshikilia hicho kitu ambacho kinakupeleka jehanamu. Bado umeshikilia ulevi na uzinzi pamoja na uchawi. Andiko lingine linasema, tazama kama huo uchawi wako utakusaidia. Nakwambia ewe kijana, ewe bibi, ewe mama ambaye umeshikilia uchawi, huo uchawi hautakusaidia. Siku ya kifo ikifika, hautakusaidia ule uchawi. Unakwenda na unaingia jehanamu kwenye mateso mengine, na hapo ndipo utalia na kusaga meno, hapo ndipo utalia na kujuta. Ila nakwambia okoka leo, mpokee Yesu, utembee katika maisha yako ukiwa na Yesu, la sivyo moto wa jehanamu unakusubiri, moto wa milele unakusubiri, ndipo utateseka na kulia sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo watumishi mbalimbali, unaposikia habari za Mungu anahubiri, kimbilia. Andiko linasema mkumbuke Mungu katika siku za ujana wako, ukiwa fiti, uko vizuri.